Kwa hakika kila Muislamu dunia nzima yufahamu vyema kwamba baada ya masiku machache kuanzia leo tutakuwa katika musim min mawasimi alkhair, tutakuwa katika musim min mawasimi at-ta'at, tutakuwa katika season kubwa na adhimu ya kutekeleza ibada kwa Allah Subhanahu jalla wa ala. Mgeni ambaye Waislamu wanamsubiri kwa shauku, mgeni ambaye ana shani, ana manzila, ana hishma, ana taadhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine isipokuwa ni shahru Ramadhan al-Mubarak. Maudhu ya khutba ya leo kuhusiana na mnasaba huu ni kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tunatakiwa sisi Waislamu kuupokea mwezi huu na kumpokea mgeni huyu ambaye ni mgeni adhimu, ni mgeni aliye na shani, aliye na manzila na cheo kikubwa mno mbele ya Allah Subhanahu jalla wa ala. Waljawab yatamathalu fi an-nuqati at-taliya. Jawabu la swala hili, vipi tutaupokea au vipi tutamkaribisha mgeni huyu, litajibiwa kwa nukta hizi nne ambazo tutazieleza katika khutba ya leo bimashiati llahi tabaraka wa taala. Awalan, ayuha almuslimun, nastaqbilu shahra Ramadan biddu'a. Tad'u Allah tabaraka wa taala an yuballighaka Ramadan. Kwanza kabisa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya unyenyekevu, dua ya ikhlas, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe huu mwezi wa Ramadhani, akufanye ubaki hai huu mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu tulionao uweze kuupata. Ukiingia mwezi huu uwe katika hali ya siha wal afia na uhai unao, ili kuweza kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu jalla wa ala amekuandikia kuyatekeleza. Faqad naqala al-Hafidh Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi fi Lataif al-Ma'arif an Mu'alla ibn al-Fadl rahmatullahi ta'ala alayhi qala. Al-Hafidh Ibn Rajab amenukulu katika kitabu chake maarufu kinachoitwa Lataif al-Ma'arif kutoka kwa mwanachuoni Mualla ibn al-Fadl kwamba aliwahi kusema, kanu ay as-salafu salih, wale wema waliopita, kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan. Wema waja wema waliopita waliotangulia kabla yetu walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala sittata ashhur, miezi sita, an yuballighahum Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala awabakishe katika uhai wa kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani. Thumma yad'una Allah sittata ashhur, kisha wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi sita mengine, bi an yataqabbaluhu minhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aupokee na ayapokee yale mema na a'mali saliha ambayo waja hawa wema waliyafanya katika mwezi ule wa Ramadhani. Kwa hivyo miezi sita nyuma takriban wanamuomba Allah azza wa jalla an yuballighahum Ramadhan. Miezi sita baada ya Ramadhan yad'una Allah tabaraka wa taala an yataqabbala a'malahum au ma amilu fi Ramadhan almunsarim. Wanamuomba Allah azza wa jalla ayapokee, ayakubali, ayatie katika mawazin alhasanat wat-ta'at yale mambo mema ambayo wameyafanya katika mwezi ule wa Ramadhani uliopita.